Maendeleo yako wewe na mke wako.
Mimi na mke wangu bwana tunaishi vizuri, tuna enjoy, mambo yanaenda vizuri, burudani tu.
Na enjoy eh? Alafu nisikilize ndugu yangu. Nilishakwambia na nikakuonya mara nyingi sana. Tabia ya kumpiga mpiga mdogo wangu kama ngoma mimi siipendi.
Sasa shemeji, mbona vile kawa unanikosea? Mambo ya kumpiga mimi mke wangu sijui nini, nikakwambia nani na inakuwaje mimi nimpige mke wangu?
Alafu nisikilize, mimi sio mtoto mdogo. Mimi najua kila kitu ambacho kinaendelea baina yenu. Na hii ni mara ya ngapi nakuonya? Sasa nitakuja kukufanyia kitu kibaya sana.
Wewe usinitishe.
Utakuja kujua.
Wewe bwana sikiza shamba, usinitishe bwana. Kwa hizo nywele zako zimetoka pembeni sijui ndo kitu gani, mimi unitishe chochote hapa. Wewe umenisimamisha niulize kitu kwa kila kitu kwa ustaarabu. Unakuja unaweza kuniambia sijui nampiga mke wangu. Sasa hivi unaanza kunitisha manake nini bwana shemeji bwana?
Kwa hiyo mimi nakutisha.
Wewe unanitisha bwana, vipi bwana wewe?
Nisikilize ndugu yangu. Usione kila siku naongea na wewe ukaniona kama mpumbavu. Na mimi nazungumza kama kaka wa mke wako.
Na mimi nazungumza kama mume.
Na mimi naumia. Ah, we waulize wenzio, mimi ndo Shabani Ndomba.
Bwana nimuulize nani bwana, acha kunitisha, acha kunizingua bwana. Kaa mbali na mimi kwanza, sije kukupiga vichwa bure.
Kwa hiyo ukimuoa dada yangu na umfanye chochote unachokitaka.
Hebu acha upashukuna wewe, usinitoe upashukuna mimi wewe.
Mimi mpashikuna.
Wewe mpashukuna. Ndio mpashukuna.
Mimi mpashikuna. We.
Sasa wewe nini? Mbona mkorofi wewe bwana? Wewe unapenda ugomvi wewe. Wewe nini bwana?
Mimi mpashikuna.
Wewe mpashukuna, alafu mimi sikiza nikwambia mimi unaambia lolote, mimi naweza kukupiga mibao hapa, mwanangu kila mtu atanishangaa mtaa mzima. Au unasemaje? Wewe utakuniambia kitu gani? Nakupiga mibao usinichanganye. Nacho mimi naondoke zangu bwana.
Nashukuru. Nashukuru.
Kitu gani? Wewe, Shemu, shemeji. Mama yangu. Shemu. Shemeji, shemeji Ndomba. Shemeji Ndomba. Mama yangu. Shemeji sioni. Mama yangu sioni. Shemeji, mama yangu sioni shemeji.
Mimi ndo Shabani Ndomba.
Ndio, hakika. Wewe Ndomba, naomba unisamehe shemeji, mimi sirudi tena kwa Mungu. Naomba unisamehe shemeji yangu, mama yangu hii. Sioni jamani, sioni. Shemeji sioni jamani. Shemeji sioni. Hakika wewe ni shemeji.
Siku zote mdomo unaponza kichwa.
Wallahi sitaongea tena kitu kibaya na nakuahidi mimi ninavyokuheshimu wewe kama babangu mzazi kwanza sasa hivi babangu.
Sasa nakutuma toka mpaka kwa mdogo wangu, kambebe kwa kutumia mgongo wako mwenyewe, niletee nyumbani.
Sasa hivi naenda kukifanya kitu, naenda kumbeba sasa hivi. Hata ufiki kwako mimi nishafika.
Na ule wako urudie vitu ambavyo unavifanya.
Sasa naomba niende. Naomba niende shemeji. Niende. Niende shemeji.
Nenda.
Sawa, asante.
Kaka. Maana nimepita hapa haraka haraka yani nimechanganyikiwa. Kwa hiyo utanifanyia shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Yani mtajie tu bei. Yani wewe mwambie tu kiasi chako ambacho unahitaji kwa muda huu.
Sasa nataja pesa kuhusu nini? Kwani nyinyi mmezungumza nini? Mbona siwaelewi?
Hebu nikueleweshe. Unaona haya makuti makuti haya, majani majani uwanjani hapa, maua haya yamezibaba kwenye madirisha, yani nataka unikatie yawe level.
Samahani bwana, naomba samahani. Unajua mimi kitu ambacho sikielewi kitu kimoja. Siwezi kutaja bei kitu ambacho mimi sikijui. Kwani nyinyi mmezungumza nini huko ndani?
Ina maana kwako ufanyage usafi? Yaani wewe ndio unanizalilisha mimi. Kwa sababu kinachoendelea hapa ni mambo kama ya ukweni kwa mbali, unaweza tu ukafanya usafi, yani hamna ubaya. Mimi sioni kama kuna ubaya.
Hebu tumia akili yako vizuri basi. Kwa hiyo mimi nifanye usafi?
Mimi nilijua tu hivi alivaa kisharobaro ataleta kazi kweli.
Usijaji muonekano wa mtu, wewe zingatia maokoto tu. Fanya mpango wa hela.
Kwa hiyo atafanya. Utaweza kufanya utakatakata kote.
Hana shida.
Kwa hiyo alivyokuambia mimi ni mzoa taka au mimi?
Usipike mazingira jamani.
Nilichomwambia no. Nilichomwambia mimi ni atoe pesa akupe, alafu maelekezo yanafuata. Tatizo wewe ndo unataka mambo yawe marefu. Unataka mambo yawe mengi. Kitu gani sasa wewe unaambiwa vitu itikia hela. Tena jambo la hela hili. Unakataje hela wewe? Mjini hapa. Uza ule kopesha ulale njaa. Wewe taja hela ufanye kazi. Tatizo wewe unafanya
Ah, kwa hiyo nyinyi mmekaa, ngoja, mmekaa humo ndani mkammenidisi sana kwa ukamwambia kwa hiyo mimi ni mzoa takataka mimi. Yaani mimi mzoa taka, mkatakata majani. Naomba kitutu tuheshimiane. Anti, samahani. Tuheshimiane. Mimi sio mkatataka. Alafu wewe chunga sana ya maisha. Mimi nakwambia sio fair. Alafu sometimes utumie akili kabla akili haijakutumia. Yaani mimi kuniambia nizoe takataka tu kweli mimi? Sawa.
afu mbona kama unajifanya mjuaji sana wewe? Yaani unashindwa kufanya kazi iliyokuleta humu ndani, unaanza kuongea ongea vitu visivyoeleweka. Wewe unafikiri nyumba kama hizo wanaingia ingia wapuuzi kama wewe? Puuzi mmoja wewe.
Kitutu.
Achana naye huyo mjinga.